Mimi kwa majina naitwa Mtaremwa Kikanja, natokea mtaa wa Msumi, Mbezi. Kwanza nakushukuru Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu kufika hapa. Sisi tumepata faraja. Mimi niwahakikishia wana Msumi wako hapa na wengine hawajafika, wako wanatafuta maji. Mtaa wetu wa Msumi umezungukwa na mitaa mingi ikiwemo Goba, ikiwemo Madale, ikiwemo Mbopo, ikiwemo Mabwepande. Hao wote wana maji, sisi hatuna maji. DAWASA walituambia mwanzoni 2021 kwamba tutapata maji kutoka tenki la Mabwepande, lakini mradi huo uliishia tu kuweka vidoti doti ukapwea. Wakatuambia tutapata maji kutoka tenki la Goba. Mradi huo umekamilika, Msumi hatukupata maji. Wakasema tutapata maji katika tenki la Mshikamano. Tenki la Mshikamano, mradi umekamilika, Msumi hatukupata maji. Tukaendelea, tukaambiwa, injinia akatuambia kwamba Msumi mko kwenye mwinuko, maji hayawezi kupanda. Tukajiuliza swali, kama maji yanapanda kwenye nyumba yenye ghorofa 14 mpaka 20, Msumi iko kwenye mwinuko gani? Wakasema mpaka muunganishiwe tenki la Goba na tenki la Mshikamano ndio mpate maji. Muda gani? Haijulikani. Wakatuambia tutakiwa tujengewe tenki kwa Paulo. Kwa Paulo na Msumi ni mbali. Sasa kilichotokea kama wiki mbili zilizopita, limekuja gari la kuchimba visima. Wakasema tutawachimbia visima vitatu. Wakati tunasubiri mradi mwingine, tumetajiwa mradi wa bilioni kama 18. Sasa mimi nimejiuliza swali, tulikuwa kwenye mradi wa Mshikamano, hatukupata maji. Bajeti yetu ya Msumi ilienda wapi? Hatukujua. Sasa wanatuletea tena bajeti nyingine, na hivi visima vinavyochimbwa, waliwahi kuja injinia aliwahi kutuambia Msumi maji yenu yana madini ya chuma, hamwezi kuchimbiwa visima. Juzi baada ya sijui kusikia unakuja, wameleta gari wanachimba visima kwa maji yale yale yenye chuma, ya madini ya chuma. Sijui watugawie hayo hayo, hatujajua. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja. Mheshimiwa, unafanya kazi kubwa sana na katibu mkuu, lakini kamati ya hii inaitwaje sijui, DAWASA hii, DAWASA inakuangusha na DAWASA inakuhujumu. Ukawa ofisini ukijua DAWASA Dar es Salaam inakuhujumu. Unawaona hawa DAWASA hao, wao wanang'aa, sura zao ni nzuri kwa sababu wanapata maji ya bomba. Sisi Msumi tunapata maji ya chumvi, sura zetu zimepauka. Hata ukiona wake zetu sura zimepauka kwa sababu ya maji ya chumvi. Hasa juzi wanakuja kutusimia visima kwa maji yale yale ya chumvi, yaani sisi tuendelee kupata maji ya chumvi. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunachimbiwa visima vitatu kama wanavyosema vya chumvi. Je, huo mradi wa maji ukija, hivyo visima vinafanya kazi gani? Kwa mfano, au ndio moja kwa moja hatupati maji ya bomba, tunapata maji ya chumvi mpaka mwisho wake. Na sisi tuko pale, tuko manispaa ya Ubungo jamani. Lakini tunafanya kama tuko, mimi siwezi kusema sehemu nyingine, lakini ujue Msumi hatuna maji na mpango wa kutuletea maji haupo, kwa sababu plani yao ya kusema tuunganishe tenki la Mshikamano na Goba limefeli. Lakini tumebakia na nyimbo, kwa Paulo tajengwa tenki, kwa Paulo ni huku, Msumi iko kule. Kuna tatizo gani? Mimi naomba Msumi tupate maji. Maji ya chumvi yametuchosha kwa sababu maji ya chumvi tunayo, visima vya chumvi vipo. Sasa wanatuletea tena visima vingine vya chumvi tuongezee. Ina maana sisi maji ya bomba hatutaki? Kwa mimi naomba utusaidie watu wa Msumi. Diwani wetu wamehangaika, viongozi wetu wa chama, katibu wetu tawala kijana Mkwawa anafanya kazi na viongozi wangu wa chama, lakini DAWASA kama ingewezekana uondoke nao, utuletee watu wengine, hawa hatufanyii kazi hata kidogo. Asanteni sana.